Haupigi, haubishi hodi. Naam.
Na hilo muhimu kwa sababu mwenyekiti tumwachie.
Naam.
Mimi nataka tu niwaambie watu wasitoke kabisa. Yaani hivi sasa ni wakati wa kuchukua chai na kutulia, utazame, uchukue point, kwa sababu hiyo elimu alikuwa anazungumzia Daktari Silando tunaenda kuipata hivi sasa
Kuchukua pointi zile. Sana.
Kwa sababu kuna wengine unakuta ana changamoto ya afya ya akili na hajui
kupitia jambo.
Kwa sababu ni ugonjwa.
kama ana hiyo changamoto.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia ili uweze kujua, kwanza ujitathmini mwenyewe, lakini pia na wanaokuzunguka na uweze kujua basi unaweza kuwasaidia kwa namna gani. Angekuwepo hapa Rajabu angeanza kati yetu sisi wanne, nani ana changamoto ya afya ya akili? Haya, tumemwalika Dr. Geoff Hongo ambaye ni daktari wa magonjwa ya akili na uraibu wa dawa za kulevya kutoka hospitali ya Mwananyamala. Lakini pia tumemwalika Elton Modest ambaye alikuwa na changamoto ya afya ya akili na sasa anaendelea vizuri, na tutakuwa naye hapa studio ili aweze kutushirikisha basi changamoto hii na namna gani basi inaweza ikatatuliwa. Kwa tutakuwa tunaye ambaye amepata changamoto hiyo, lakini pia na daktari. Karibuni sana studio.
Asante.
Njoni huku mbele, piteni huku studio.
Karibu Dr. Hongo, karibu pia Modest.
Yes.
Unasimama.
Nenda nitasimama.
Naomba niketi na Modest.
Sawa. Dr.
Dr. Hongo unaweza ukaketi pale.
Hongo atakaa hapa. Sawa.
Asante.
Karibu sana TBC.
Asante sana.
Janet.
Ah.
Unaitwa Janet?
Mimi naitwa Musa.
Mimi naitwa Anuari.
Ndio.
Okay.
Hakuoni vizuri tafadhali.
Mzee wa Kachori.
Leo tunapika vyakula vya Kihindi bwana. Rais yuko kule India, kwa hiyo akiwa wanajadili mambo ya makubwa makubwa, sisi tunajadili madogo madogo ya vyakula.
Ndio. Sawa, asante sana.
Karibuni sana sana, tumefurahi kuwa nanyi leo katika kipindi cha Jambo Tanzania. Tunafahamu leo ni siku ya maadhimisho ya afya ya akili. Kwanza tuanze na daktari.
Ndio.
Kwanza utupe uelewa. Kuna mwingine ukuta haelewi tafsiri halisi ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Afya ya akili ni nini?
Sawa.
Alafu ndio tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana. Kama ulivyozongea kwa jina naitwa Geoff Hongo, ni daktari wa afya ya akili na uraibu wa dawa ya kulevya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Afya ya akili kwa tafsiri tu ya kawaida ni utimamu wa kiakili, wa kimwili, wa kihisia, lakini pamoja na uwezo wa mtu kuhimili changamoto za kawaida za kimaisha. Uwezo wa kuhimili changamoto za kawaida za kimaisha ikiwa pamoja na kutumia zile potential zako kwa manufaa ya kwako wewe mwenyewe, manufaa ya familia yako, manufaa ya jamii yako na kwa taifa kwa pamoja, lakini na kuwa na uwezo wa kuchangamana kwa maana ya kuinteract na watu mbalimbali kwa ajili ya kuleta tija kwako wewe, kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Kwa ufupi, hiyo ndio tafsiri kamili ya afya ya akili. Kwa hiyo ni utimamu uliokamilika wa kimwili, wa kiakili, lakini ni ule uwezo wa mtu kuhimili changamoto za kimaisha za kawaida, uwezo wa kuinteract na watu mbalimbali, lakini uwezo wa kutumia zile potential zako kuleta faida kwa jamii yako, kwako mwenyewe na kwa taifa kwa ujumla.
Ukikwama moja tu kati ya hayo tayari una tatizo la afya.
Yes, kwa hiyo kuna vitu kama vinane ambavyo vinatakiwa vyote vibalance.
Naam.
Yes, ikiwepo pamoja na tunasema financial, spiritually, intellectually, occupationally, social, pamoja na
Tuanze kwanza kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili moja moja kwanza.
Kifedha, utasema tutatafsiri.
Tuanze kifedha. Uwezo wa kifedha.
okay. Kwa hiyo unatakiwa hivi vitu vibalance.
Ndio.
Tunasema financially.
Uwezo wa kifedha huo.
Uwezo wa kifedha,
Yes, socially,
Kijamii.
kijamii,
kijamii, occupationally,
Unazungumzia swala la ajira na
ajira, swala la ajira,
ajira kwa
kazi,
kazi,
ujumla, spiritually,
imani.
kiroho,
kiroho, Alafu kingine ni financial nimesema.
Ndio. Ndio.
emotionally,
Yes, emotionally, intellectually.
hisia, kitaaluma sasa hapo.
Lakini vipi uhimilivu?
Yes.
Haimo.
Naam.
Uhimilivu.
Uvumilivu upo ndo kwenye emotion, masuala ya hisia kwa ujumla.
Hisia.
Aha.
Yes. Kwa hivyo vitu kama hivyo ni vitu kama sita, vinatakiwa kimojawapo kikiwa kimepelea kinaleta changamoto ya afya ya akili.
Naam.
Sawa, tuweke nukta hapo kidogo Dr. Hongo, tuhamie kwa Modest, karibu
Ndio.
Na dada Janet.
sana. Nilikutambulisha, sija kama nilitambulisha sahihi kwamba ulikuwa nayo changamoto ya afya ya akili na sasa uko vizuri. Tumeshaambiwa tafsiri ya afya ya akili, unaweza ukatuelezea? Ulisema uko na nafuu, ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo ya afya ya akili kwa faida ya watazamaji waweze kuelewa?
Nashukuru sana dada Janet. Jina langu ni Elton Modest, mara nyingi napendwa kuitwa Modest. Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi, mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi kama hiki, nikiwa nimeandika vitabu 13 mpaka sasa. Lakini pia Modest ni mwanzilishi wa taasisi ya Mental Disorders Awareness Organization au kwa kifupi MDAO, taasisi inayoelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Sasa kwa nini nimeamua kuzungumza na kuwa mdau wa swala zima la afya ya akili? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa changamoto za afya ya akili. Huu ni mwaka wa 13 kwangu nikiwa napitia changamoto za afya ya akili, na kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa na madaktari wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, idara ya magonjwa ya akili, tatizo langu mimi linaitwa Major Depressive Disorder au kwa kifupi MDD, lakini kwa Kiswahili tunasema sonona. Tumezoea kusikia sonona, mtu ana huzuni na nini, lakini sifa kuu ni kukosa hamasa katika vitu ambavyo kwa kawaida huwa vinakupa hamasa, lakini pia nakuwa na huzuni kwa muda mrefu, huzuni isipungue wiki 2. Kwa hiyo nimekuwa na changamoto hii tangu nikiwa mdogo. Sikuanza kupata huduma sahihi mapema, lakini kuanzia mwaka 2021 nikaanza kupata huduma katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tangu hapo nimejifunza vitu vingi, nimeimarika, lakini bado changamoto za afya ya akili ni changamoto ambazo haziishi ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo ni tatizo lipo, litakuwa likijirudia. Kwa hiyo ni swala la mimi kuendelea kutumia dawa, kukutana na mwanasaikolojia na kuendelea kufanya shughuli za kijamii.
Niruhusu nikuulize tena lingine.
Karibu.
Nisamehe. Umesema ni tatizo lilikuwa ni huzuni ya muda mrefu.
Ndiyo.
Tusaidie tena zaidi, ilikuwa inasababishwa na nini?
Asante, asante sana. Sasa sonona, mojawapo ya sifa kubwa za sonona ni kukosa hamasa.
Kawa.
Zile sifa mbili kubwa, kwa sababu zipo takriban 9 kwa mujibu wa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders au DSM-5, kitabu kinachotumiwa na madaktari. Hiyo ni kwa mwenzangu kung'amua huyu ana shida gani ya afya ya akili.
Ndio.
Lakini kama ni sonona lakini sababu, dalili kubwa huwa ni mbili. Moja, kukosa hamasa katika vitu ambavyo kwa kawaida vinakupa hamasa au furaha. Lakini mbili ni huzuni. Hii huzuni inaweza kuizungumzia, inategemea mtu na mtu. Kwa mfano mimi binafsi sijui chanzo chake. Inatokea tu nahisi huzuni, japo kuna sababu ndani zinaweza kuniletea huzuni, lakini mara nyingi zaidi ya 90% huwa sijui chanzo chake. Lakini kuna watu wengine anapitia sonona na anakwambia nina huzuni, kwa nini? Mume amenichanganya, sina kazi, nimefukuzwa kazi. Unaona, kwa hiyo tunatofautiana, chanzo cha huzuni kinaweza kuwa tofauti, lakini mimi binafsi mpaka sasa sijaweza kugundua hasa ni nini kinachonipelekea kupata sonona. Inatokea tu uko sawa, alafu unaanza kuhisi kama vile furaha inapungua, morali inapungua, unaanza kushuka chini. Daktari ananielewa vizuri zaidi.
Jamani, karibu daktari.
Aha. Sasa daktari tumemsikia hapo mmoja kijana amezungumza.
Labda kabla Musa, samahani Musa, kwa tishi, lakini Modest ameeleka vizuri sana.
Naam.
Dr. Hongo analielewa zaidi. Hebu sasa Dr. Hongo, hebu tufahamishe, kwa sababu watu watakuwa wanafahamu hiyo huzuni inakuwaje, mtu anapata tu mtu ana huzuni.
Inawezekana kweli mtu kumbe unaumwa afu
Kabla Musa hajauliza hilo swali, labda utufahamishe. Nadhani Modest alivyozungumza umepata picha, nataka tufahamu nini.
Sawa. Labda kabla sijajibu nizungumze vyanzo vikuu vitatu vinavyosababisha changamoto ya afya ya akili. Yes. Kwa tunasema cha kwanza ni changamoto ya kibiolojia. Inaweza ikatokea ukawa una vinasaba vya changamoto ya afya ya akili, umezaliwa navyo, ambapo labda kwenye history, kwenye family kuna hiyo history. Baba, mama, bibi, babu, mjomba, shangazi, kwenye familia kulikuwa vinasaba hivyo kwamba kunakuwa na mtu alikuwa na changamoto ya afya ya akili, alafu kwa bahati mbaya wewe ukaja ukavirisi, ukaja ukapata hiyo changamoto ya afya ya akili.
Vinasaba hivi.
Lakini kuna ingine ni issue ya kisaikolojia. Kwenye issue ya saikolojia kidogo kumekuwa kupana, ambapo kuna kitu tunaita adverse childhood experience. Adverse childhood experience tunazungumzia swala zima la makuzi, mapitio ya makuzi, psychodynamics, kwamba wakati unakuwa inawezekana ukawa umepitia changamoto za kiunyanyasaji. Sasa hizi changamoto za kiunyanyasaji inaweza kuwa changamoto za unyanyasaji wa kupigwa, wa kihisia, au kwa bahati mbaya ukafanyiwa ukatili wa kubakwa. Yaani ni ule unyanyasaji wa hali ya juu ambao kwa umri wako wa utoto hutakiwi kuvi. Kwa hapa tunazungumzia kutengwa, kuwa neglected, ikitokea bahati mbaya mzazi na alikuwa labda na changamoto zake, hamjali mtoto, hajali, yaani hata madaftari kukununulia, uniform kukununulia. That is childhood experience ambayo baadaye ina madhara makubwa sana katika changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye amepitia hizi changamoto utotoni, anapokuja kuwa mkubwa, Akipata changamoto kidogo yoyote inaenda nalipua, anapata changamoto ya afya ya akili. Sijajua kwa bana Damas, inawezekana katika mapitio yake ya utotoni alipata changamoto katika hizi unyanyasaji unaozungumzia, mmoja wapo aliupitia, au hata ile wazazi tu kuwa kila siku wanapigana, baba mkali anakupiga, anampiga mama, ukitaka kumtetea mama naye anakupiga, ile inaweza kuletea baadaye ukapata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio rahisi kuvijua kwa nini nimekuwa hivi. Kumbe ni yale mapitio ya utotoni ndio yamekupelekea wewe kujikuta unakuwa una tabia ambazo sio tofauti. Kwa hiyo unaweza kupata kama alopata Damas ya major depressive disorder, lakini mwingine unaweza kuwa na changamoto ya afya ya akili ya kuwa unakuwa mkatili uliopitiliza.
Naam.
Hujijui kwa nini uko mkatili. Na ile inaanzia utotoni. Unaweza kukuta mtoto akiona nini kuku wale wadogo anachukua ananyonga, anachukua paka ananyonga. Sasa ile ni dalili kwamba huyu mtoto huko baadaye mkubwa atakuja kuwa na changamoto.
Wengine wanasema atakuja kuwa daktari huyu, kumbe ni tatizo lina.
Yes. Kwa hiyo nyinyi mnasema au mtoto wangu mtukuta au mtoto wangu bana jembe kweli. Kumbe ile ni dalili ya changamoto ya afya ya akili.
Daktari, hapo hapo, oh, sawa.
Yes.
Kama mtoto anaanza kunyonga anafanyaje? Sio kwamba tayari yeye mwenyewe hapo alipo ameshakuwa na afya ya akili, ama watoto hawawezi kupata changamoto ya afya ya akili?
Yani ndio dalili kwamba mtoto anaelekea huko.
Anaelekea huko.
Kwa hiyo unatakiwa usichukulie poa, kaa nyumbani ukasema tu mtoto wangu bana, yaani kuku wote anamaliza kwa kunyonga. Mtoto wangu bana kampiga mpaka mbwa kamvunja mguu. Vile ni vitu ambavyo unatakiwa ulete uje navyo hospitali utoe taarifa tuweze kukusaidia. Kwa hiyo ile ni dalili moja hapo. Kwa hiyo nyingine ni dalili ya kimazingira, tunasema environment factor, ambapo kuna changamoto nyingi za kijamii ambazo zinaweza kusababisha mtu akapata changamoto ya akili, ikiwa ni pamoja na mfano kama hizi divorce, kupata changamoto ya tunasema natural disaster kwa mafuriko, kuunguliwa kwa nyumba, changamoto ya kimahusiano, hizi zote ni kwa ujumla zinaweza zikachangia kuleta changamoto ya afya ya akili.
Naam. Sasa dokta, kwa mara ya kwanza mgonjwa akaja kwa mfano hospitalini pale Mwananyamala, unatambua vipi?
Ndio.
Wanakuja pengine na ugonjwa gani hasa kutambua huyu mmoja wapo ni sawa anaumwa na hiki lakini ana afya kimna, yani ripoti ya kwanza, taarifa kesi ya kwanza mmetambuaje?
Changamoto ya afya ya akili sasa, unajua magonjwa ya akili yako mengi. Na kwa bahati mbaya sana magonjwa mengi ya akili hayana vipimo maalum kama ilivyokuwa magonjwa mengine haya ya kimwili.
Na wagonjwa hawajijui.
Utapima damu, utapima nini.
Na wagonjwa hawajijui.
Na hawajui. Yes.
Aha.
Ukiwa ugonjwa wa moyo unaanza kusikia moyo unaenda mbio, unashindwa kupumua, ukienda ukipima pressure unaona shinikizo la damu liko juu, ukipiga x-ray, ukipiga ultrasound unakuta moyo umetanuka, daktari anakuambia una tatizo la moyo. Lakini kwa upande wa magonjwa ya akili ni kwamba sisi tuna miongozo yetu ambayo inatuongoza kwamba mtu akiwa na 1 2 3 basi huo ni ugonjwa wa aina fulani wa akili. Kwa hiyo mara nyingi dalili zinakubwa ni kwamba kama alivyosema, mtu unakuwa labda unapoteza hamasa, ulikuwa unapenda labda kusoma, ulikuwa unapenda unajikuta hata kazi unajikuta tu sijisikii kwenda kazini. Sasa wewe kazi umeitafuta kwa tabu mwenyewe umeipata, from nowhere unaambia mtu sijisikii kwenda kazini. Siumi lakini sijisikii kwenda kazini. Sio, umeelewa? Changamoto upate usingizi. Lakini baadaye unaanza kusikia habari swala la unasikia sauti, yani mtu mwingine anasikii, lakini unasikia sauti watu wanaongea kama watu wanaongea hivi. Kwa wakati mwingine unazijibu, ukizijibu mtu anakuona unaongea peke yako, lakini ukweli ni kwamba wewe kuna sauti unazisikia, kwa hiyo unazirespond. Kurespond maana yake unaongea mwenyewe.
Ndio shughuli inaanzia hapo.
Kwa hiyo shughuli inaanzia pale.
Wale ambao huwa wanaongea barabarani, kuna watu wanaongea wenyewe tayari.
Exact. Kwa hiyo yes, akiongea peke yake kuna sauti anazisikia, kwa hiyo anazijibu. Kwa hiyo either anaweza kaa kuna mtu anamsemesha ambaye wewe umuone, ile yeye anamuona, kwa hiyo anamjibu. Kwa hiyo akimjibu wewe ukimuona, utashangaa mbona anaongea peke yake. Kumbe ukweli ni kwamba kuna sauti anazisikia.
Lakini daktari, sasa tutakapo mimi nihisi kama na matatizo ya afya ya akili, kwa sababu unaweza ukakuta unatafakari tu kitu
Kwa hiyo
Najadili mwenyewe kwa sauti.
ukajikuta ukacheka mwenyewe, lakini ulikuwa unajadili, sio kama umemsikia mtu. Hiyo leo ni changamoto.
hapana, hiyo ni hapana, sio changamoto.
Asante.
Hiyo ni kawaida, hiyo that's normal.
Okay.
Unaweza ukatafakari mwenyewe ukatabasamu kidogo alafu maisha yakaendelea. Lakini yule mtu ambaye anakuwa na mwenye changamoto ni kwamba sauti zinakuwa zina persist muda mrefu,
Najirudia.
Turudi kwa Modest kidogo.
zinajirudia. Na mbaya zaidi inaweza kawa zingine zinamwambia tu kwamba labda kuna watu wanataka kukudhuru.
Kudhuru.
Kwa hiyo wakati mwingine zile ndo mbaya. Sasa ukiwa nazo zile kwa muda mrefu inabidi utengeneze mazingira ya kujihami.
Hofu ile sasa ya kutaka kujihami.
Yaani zinakwambia kwamba somehow kwamba nyumbani kwako kuna watu wanataka kukuua.
Jihami sasa.
Wanakutaka kuua.
Wakati mwingine anaweza kwambia hata mamako kile chakula anachopika kile kuna vitu anakuwekea.
Unaambia umeweka sumu.
Yes, kwa hiyo unajikuta unaanza nyumbani unaanza kuleta fujo, unaingia kwenye friji unamwaga vitu vyote, unaingia jikoni, unaniwekea sumu, unamtukana mamako kwamba unataka kuniwekea sumu. Sauti zinamfanya hivyo. Kwa hiyo ikishakaa kwa muda mrefu madhara yake ndo hapa anapoanza sasa.
Haya, naomba nirejee kwa Modest.
Ningependa kufahamu kwa sababu tunasema wagonjwa wengi huwa hawajifahamu kama wana changamoto. Wakati unaeleza hapo ulisema kwamba kama sio mwaka, kama nimekusikia vizuri, mwaka 2020 ama 21 ndipo ulipoanza kupata matibabu. Na wewe changamoto yako ilikuwa tu ni ile huzuni, kukosa hamasa. Nini kilikusukuma? Yaani ulikutaje kwamba sasa nahitaji msaada hospitali?
Asante sana kwa swali zuri dada Janet. Naweza nikasema kwamba muda sio rafiki sana kuizungumza mada nzima ya afya ya akili na pengine historia yangu ya maisha, lakini daktari amejaribu kueleza chanzo cha magonjwa ya akili, biopsychosocial causations, sababu za kibiolojia kama vile vinasaba, psychological, sababu za kisaikolojia, social, psychosocial factors, sababu za kijamii. Naweza nikasema kwamba mimi pia nimepitia changamoto hizo, kwa maana ya kwamba wazazi wangu walitengana nikiwa bado mdogo sana, unapita mikono ya walezi tofauti tofauti, changamoto za kijamii. Kwa hayo yote tukitafakari, tunaweza kuona kwamba inaweza kama imepelekea mimi kupitia changamoto za afya ya akili. Lakini kitu kingine ambacho natamani kusisitiza hapa ni nini? Ni kwamba ameeleza kuhusiana na dalili za magonjwa ya akili. Ila magonjwa ya akili huwa yapo kwenye makundi kama 7 hivi ili kurahisisha, kwa sababu ni mengi, takriban 300. Lakini ili kurahisisha tunaweka katika makundi 7. Mojawapo ni mood disorders au magonjwa ya hisia. Sasa hapo ndio unakuta sonona kama hivi mtu ana furaha, bipolar, ugonjwa wa hisia mseto, mtu ana furaha sasa hivi baadaye furaha imeshuka. Lakini kingine tunasema ni psychotic disorders. Hii wengi wanaijua kwenye jamii zetu, ambapo tunasema mtu anakuwa na psychosis au mtu anaonekana amechanganyikiwa, schizophrenia na magonjwa mengine mengi yanaingia katika kundi hilo. Lakini jingine ambalo napenda kusisitiza hapa ni magonjwa ya utu au personality disorders. Unakuta asubuhi mtu amechangamka, baadaye mtu amekununia, unaweza nimemkosea nini? Afu nasema ni fulani huwa haelewekagi tu, lakini kumbe ni changamoto za afya ya akili. Kwa magonjwa hapa ni mengi. Kuna wengine ni magonjwa ya ulaji, wengine ni magonjwa ya wasiwasi, anxiety related disorders, ambayo ndio yanayoongoza kwa kuathiri watu wengi. Unakuta mtu akimwambia ongea mbele ya watu anatetemeka, hakuna sababu ya msingi ya kumfanya mtu aogope, lakini anaogopa. Sasa umeniuliza swali kwamba ilikuwaje nikaanza kupata huduma hizi. Kwanza lazima niseme kwamba mpaka kufikia hatua hii ya maisha yangu nimejaribu kukatisha uhai wangu mara 4. Ni kitu ambacho huwa nakiongea mara chache, lakini napenda kuzungumza ili kuonyesha watu kwamba mambo haya yapo katika jamii. Kwa sababu tu hujamuona mtu anayepitia hilo haimaanishi hayapo. Yapo. Na jaribio la mwisho ilikuwa ni mwezi jana tu, mwezi Septemba, nilipokuwa nimelazwa karibia mwezi mzima hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Sasa hicho ndio kilichofanya nikaanza mimi kupelekwa hospitali. Mwanzo mimi nilikuwa najihisi sina hamasa ya kusoma kwa sababu kumbuka nimehitimu chuo mwaka jana, nikapata kazi, nikaanza kufanya kazi. Hapo kabla nilikuwa ni mwanafunzi. Kwa kikubwa nilikuwa ni ile kwamba sina hamasa ya kusoma na sijisikii kufanya mtihani au sijisikii kwenda darasani. Sasa baadaye inatokea kwamba hali imezidi hapo, unajikuta kwamba huna hamu ya kuishi. Sasa unajiuliza, kufa tutakufa wote siku moja. Kwani nikifa sasa hivi na nikifa baadaye kuna kwa nini nisipumzike? Ile huzuni uliyokuwa unaiuliza, ile huzuni mimi naweza kuifananisha na huzuni ya kupata msiba. Lakini ile msiba uzidishe mara 5. Na inaeleweka kwamba ukiwa kwenye msiba kinachokuwa kwa wingi mwilini mwako ni homoni ya cortisol inazalishwa kukusaidia kuweza kuhuzunika na nini. Na unapokuwa na sonona pia unakuwa na homoni ya cortisol. Kwa hiyo unakuta kwamba zile hisia kama vile zinafanana, sema tu zinatofautiana maumivu. Unakuta maumivu ni makali sana. Sasa ile maumivu inakuwa ni makali kiasi kwamba inafika wakati unajiuliza, kwa nini nisife? Mbona kama vile nikifa nitapumzika? Huwezi kufanya chochote, umelala kitandani, huwezi kuamka, huwezi kupiga simu kuomba msaada. Yaani kama vile viungo vyote vimefungwa na mawe ya kilo 5, vitu vidogo vidogo vinakushinda. Kwa hiyo katika kujaribu kwangu kukatisha uhai ndipo nilipoanza kupelekwa hospitali kwamba mtoto anajaribu kukatisha uhai wake. Ukipimwa vitu vingine havina shida. Hebu tueleze kwa nini mtoto mdogo kama yeye anajaribu kukatisha uhai wake? Ndipo anagundua kwamba huwa ni mpweke, ana huzuni, anajitenga. Aha, sasa amesema kuna vigezo anavyovitumia kuweza kung'amua kwamba huyu anaweza akawa anapitia changamoto za afya. Kwa wakirudi kwenye mwongozo wao wanagundua kwamba okay, kuna shida. Na mojawapo swali kubwa ambalo linaulizwa na wataalamu wa afya ni kwamba how do you feel? Unajihisije? Kwa hiyo kupitia kumuuliza mtu unajihisije, unasikia nini, unajichukuliaje, inaweza ikasaidia kujua huyu mtu kweli yuko sawa kiakili au hayuko sawa, kwa sababu afya ya akili, kwa kumalizia, ni utimamu wa mtu kihisia. Mwenye sonona hayuko sawa, hisia zake ziko chini. Fikra, unakuta mtu anaongea na vitu ambavyo nyinyi hamuone, anaona nyoka, nyinyi mnasema ni waya. Lakini matendo, mtu anatembea akiwa yuko uchi na kwake yeye ni sawa, yuko jalalani kwake ni sawa. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kwamba mtu hayuko sawa. Lakini pia hata mahusiano ya kijamii, kama mtu mahusiano yake ya kijamii hayako vizuri, mtu anashindwa kumudu msongo wa kila siku, hizi tunasema stress za kawaida. Wewe ni mwalimu, umekosana na uongozi wa shule au wanafunzi, ukashindwa kumudu hilo, unachanganyikiwa. Hiyo pia inaweza ikaonyesha kwamba una changamoto za afya ya akili.
Modest, mimi naomba niulize swali.
Ndio.
Pamoja na daktari unaweza ukanijibu. Na wewe kama ulipitia hicho kitu katika mambo ambayo nakutana nao watu mtaani wengi wenye tatizo la au wanaanza tatizo la afya ya akili, kimoja wanachokiwaza cha kwanza Ni kuhusisha na ushirikina. Sasa nataka nifahamu, je, wewe ilitokea hiyo hali na ni kwa nini huwa watu wanakimbilia kwenye ushirikina? Kwa sababu hapo sasa unapokimbilia kwenye ushirikina ndiko ambako mtu anafikia katika stage ya mwisho kabisa, wanachelewa na baada ya kupita huku na huku na huku. Hebu tupe uzoefu katika hilo, na daktari unaweza kuambia kwa nini?
Asante sana kwa swali zuri. Afya ni pana, inaweza ikawa afya ya mwili, afya ya akili au afya ya roho. Afya ya mwili inajulikana, malaria, kisukari, ugonjwa wa moyo, huwa haitupi shida sana. Changamoto inakuja kwenye afya ya akili pamoja na afya ya roho. Hapa huwa kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha hivi vitu. Kwa mfano, amezungumza kwamba mtu anaweza akawa anahisi mtu anamwongelesha na akaanza kuongea. Katika hali ya kawaida katika makanisa ya kiroho na katika upande wa kiroho, ukianza kuongea tusema hayo ni mapepo yanamwongelesha. Sio, unaona? Lakini kumbe mtu anapata kitu ambacho kitaalam ikija kwenye masuala ya afya ya akili inaitwa hallucinations. Mtu anaona vitu ambavyo wengine hamvioni. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba changamoto kubwa ni uelewa na mtu amelalia wapi. Ukienda kuongea na viongozi wa kiroho, kwa sababu mimi katika kupambana na changamoto yangu nimekuwa nikifanya yote, kwa maana kwamba unashiriki sana ibada, unasali sana, unakuwa karibu na viongozi wa kiroho, hospitali ukosekana, unahudhuria kliniki. Hata leo baada ya hapa natakiwa niende kwa ajili ya kliniki yangu na mwanasaikolojia, psychotherapist. Sasa shida inakuwa ni hapa, mtu ambaye ana mtazamo wa kiroho zaidi, kwa mfano mchungaji, atakwambia hakuna kitu kama hicho, ni mashambulizi ya kiroho, anataka kukwamisha nyota yako, una potential, wewe ni kijana ambaye unaonekana. Kwa hiyo, lakini mtu ambaye ni mtaalamu wa afya, kwa sababu amesoma darasani, anaelewa kwamba haya magonjwa yapo na yanaathiri watu, sema tu uelewa uko chini. Kwa hiyo mtu anaweza akampeleka mwanaye au ndugu yake kwa wataalamu wa jadi au katika makanisa ya kiroho kwa sababu ameona dalili ambazo yeye anafikiri ni mapepo, ni ushirikina. Lakini kama mtu kidogo amepata hata mwanga, amesikiliza TBC1, anaweza akagundua kwamba lakini niliwahi kusikia kwamba licha ya kwamba mtu anaweza akapitia changamoto za kiroho na akaonyesha dalili hizi, ila pia mtu anaweza akawa na changamoto za afya ya akili na akaonyesha dalili hizi hizi. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwamba tujitahidi kuwa waelewa pande zote mbili, madaktari pamoja na watu wa kiroho. Tuelewe kwamba ndio changamoto zipo, lakini tutaweza kupata matokeo mazuri zaidi kama tukiunganisha pande zote mbili katika matibabu, kiroho na hospitali.
Aha. Haya, sasa nipe jibu zuri sana.
Lakini kwa kuongezea hapo, kama alivyosema, changamoto kubwa ni ufahamu, elimu.
Yeah.
Wa jamii nyingi bado hawajakuwa na ufahamu juu ya changamoto nyingi za afya ya akili. Lakini katika na akili nyingine, katika hali ya kawaida tunajua kama alivyosema, ugonjwa wa akili tofauti na magonjwa ya kimwili, kwamba mtu anapokuwa anajisikia kama alivyosema, sina nguvu, haina hata nguvu ya kuamka, anashindwa. Sasa watu wanapokuchukua wanakupeleka hospitali, hospitali vinafanyika vipimo vyote, hakuna kitu, lakini unaumwa, yani hata kutembea huwezi.
Hakuna kitu.
Ndio pale sasa katika familia inapokuja swala, jamani, hebu tuangalie tiba mbadala. Unasema tiba mbadala hii haiwezekani, mtu ana siku tatu kalala, alafu tunaenda hospitali anatuambia hamna kitu. Kwa hiyo usiku anaongea ongea mwenyewe, alafu tunatuambia hamna kitu. Kwa hiyo pale ndo mawazo ya kutafuta tiba mbadala yanapokuja. Kwa hiyo kubwa yote ni elimu. Watu wakishakuwa na elimu nzuri kama hivi, vyombo vya habari vimetusaidia, wakisikia vitu kama hivi inasaidia kwamba nilisikia hii, inawezekana hiki kitu hivi. Lakini lingine kama alivyosema, bado tunapata changamoto kubwa sana kwa viongozi wa dini. So wachungaji tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu wanakuwa na watu wengi. Mfano si Mwananyamala, sipendi, sio vizuri kutaja makanisa, lakini wanakuwa na watu wanasema pepo pepo, hali ikishakuwa mbaya sana unakuta wanabeba wanakuja wanatupia pale Mwananyamala. Ukimwassess unakuta nini, changamoto ya afya kila muda mrefu alikuwa nayo imempelekea mpaka leo kuwa hivi. Kwa hiyo kubwa ni elimu na watu kufuatilia vyombo vya habari kama hivi ili wapate.
Hilo mlishalianza kufanya nao kazi kwa karibu?
Naam.
Mshaanza kufanya kazi kwa karibu na viongozi wa dini?
Changamoto kubwa unajua, kama alivyosema, bado viongozi wengi wa dini, wachungaji, bado wapo katika more spiritual, wanaamini kwamba hizi ni pepo. Kwa hiyo hata wao ukiongea nao kumconvince kwamba hili ni changamoto ya afya ya akili, bado wamekuwa wagumu sana kulielewa hili swala. Hii ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata. Kwa hiyo kama serikali inasikia ikifanya initiative ya kukutanisha viongozi wa dini na wataalamu wa afya ya akili, tukabadilishana mawazo ili angalau wataelewa. Lakini tunapata changamoto kubwa kubwa sana kwa wagonjwa wetu wa afya ya akili na upande huu wa spiritual, kwa sababu wao wanawang'ang'ania, wanasema no, huu sio ugonjwa wa akili, hizi ni pepo. Lakini mwisho wa siku hali ikiwa mbaya, wanakuja wanatutupia. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kwa kweli ipo. Yeah.
Pengine Modest, ilikuchukua muda gani sasa kujua kwamba hapana, hakuna haja ya kutoka kwenye swala hili la kiimani na swala ya kijadi, kwamba hebu ngoja niende kwenye upande huu wa kitaalamu wa kisayansi zaidi? Ilikuchukua muda gani? Kwa sababu jamii nyingi ambayo tunaishi huko au zinaishi, imani kubwa iliyopo ni inayotajwa kama ya kimapepo na imani ya kishirikina.
Asante sana kwa swali zuri kaka. Sasa kwanza nianze kwa kusema kwamba Nilikuwa napitia changamoto za afya ya akili kwa miaka kadhaa, takriban miaka 5 mpaka 10, pasipo kupata huduma zozote zile, kwa sababu unaanzaje kuhudumiwa wakati hata huelewi kinachokusumbua ni nini? Kwa hiyo unakuta kwamba hupati huduma na unazidi tu kutetereka siku hadi siku. Lakini baadaye nilipoanza kupata huduma sahihi kutoka kwa madaktari, nikagundua kwamba sehemu ya matibabu ya changamoto za afya ya akili ni social support and social engagement.
Ngoja kidogo Modest, ulimhadithia mtu au ilitokea kwamba yani katika ile jamii kwamba bana mimi nina 1 2 3 4 au ilikuwa Aha.
Ndio. Nilitaka kuleta hapa kwamba katika mojawapo ya matibabu tuna social support and social engagement, au tuseme kushiriki shughuli za kijamii na kupata msaada wa karibu wa watu wanaokuzunguka. Sasa hapo ndipo tunapokuja masuala ya kiroho, hebu shiriki ibada, sali kadri unavyoweza. Sasa katika kulifanya hilo ndio unakuta kwamba unamshirikisha kiongozi wa kiroho, anakuambia uko kwenye dawa. Alafu umekuja kumwomba Mungu, ndio. Sawa, sikatai madaktari wamewekwa na Mungu, lakini kama tunataka kupata matokeo kutoka kwa Mungu, hebu acha hizo dawa kabisa. Hebu tumia nguvu zako zote kwenye maombi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaacha dawa, na ukiacha dawa kuna madhara. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mimi sikupitia ile changamoto ya kupelekwa kwa wataalamu wa jadi au kupelekwa katika makanisa ya kiroho kwanza. Nilipokuwa napitia shida nilikuwa naumia mimi mwenyewe, nateseka, wazazi hawaelewi. Ukimwambia mama sina fulani na huzuni huko ndani siku tatu, nakwambia mwanangu, raha jipe mwenyewe, changamka, una laptop, cheza game, movie, toka kaongea na marafiki zako, lakini hayo yote huyawezi. Sasa unakuta kwamba mimi kwa ikawa ni kwamba basi tumwache, unaambia sasa tufanye nini? Kwa sababu umepelekwa hospitali huna shida, au pengine umeenda dispensary huna shida, basi unasema mimi niache tu nilale, nitakuwa sawa tu baada ya muda fulani, niacheni tu, nataka kujitenga. Kwa hiyo unakuta mimi sikupitia ile ya kupelekwa moja kwa moja kwa wataalamu, lakini kuna watu ambao nimekutana nao ambao walifikia kwanza kupelekwa kwa wataalamu, halafu wakashindikana, ndipo ikabidi wapelekwe makanisani. Kwa hiyo nafikiri umepata mwanga.
Labda nisaidie kidogo kwenye swali lako kama unamuelewa vizuri, ni kwamba kwa sababu alikaa muda mrefu sana ndani bila kupata huduma na wazazi kutokuwa na ufahamu kwamba hii ni tatizo gani, walichukulia tu kwamba sasa kama unalala hutaki kuamka, hutaki kusoma, basi labda ngoja tukuache mpaka vile utapumua.
No.
Sasa ukiwa na changamoto ya alozungumza ya major depression disorder, kwa maana changamoto ya mood, yani mood yako inakuwa iko chini, yani namna unavyojifeel wewe unajifeel uko very depressed, yani uko hujisikii kufanya chochote na nguvu huna. Ile hali ikienda kwa muda mrefu unakuja kupata kitu wanaita suicidal ideation. Unaanza kupata mawazo wa kuona dunia sio sehemu salama ya kukaa. Unaanza kupata mawazo kwamba kwa nini mimi niishi? Mbona watu hawanijali, si ndio? Kwa hiyo kinachofuata unakuja zile yale mawazo ya kutaka kujiondoa duniani. Kwa hiyo na yeye nafikiri alivyofanya attempt ya kutaka kujiua, ndo pale watu wanashtuka. Huyu kijana anataka kujiua kwa sababu gani? Ndio pale kumbeba, cha kwanza wataenda polisi, kutoka polisi wanaweza kupeleka hospitali. Kwa hiyo automatically akajikuta ameingia hospitali kwa sababu hiyo.
Dr.
Mimi kabla mwenyekiti hajauliza swali,
Penge,
Swali la mwisho.
tunafahamu kwamba kwenye masuala mengine mtindo wa maisha badili, haya matatizo yamekuwa mengi sana, hasa pia katika sehemu za kazi. Hebu tuambie dokta, tufanye nini ili kuepukana nayo ama kuepusha madhara makubwa kwa sisi wote, kwa sababu sisi wote ni waathirika hapa watarajiwa pengine.
Ni kweli. Yeah. Unachosema ni sahihi. Kwanza ni elimu. Bado sisi kama watoa huduma afya tunatakiwa tuwe na uwanja mpana wa kutoa elimu hii kwa jamii. Tuwe kama hivi tunakuja makazini, tunafanya session na watumishi juu ya changamoto ya afya ya akili, kutoa elimu mbalimbali namna gani ya vitu gani vya kufanya vya kupunguza changamoto za vipi viashiria vya afya ya akili, lakini vitu gani vya kufanya wewe mwenyewe ukifanyia vitakusaidia usipate changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo kubwa ni sisi kujitoa kutengeneza hizo network, tunakuja kutoa elimu, tunaenda mashuleni tunatoa elimu. Lakini kama mfano sisi katika maadhimisho wiki moja iliyopita kwa siku 5 nzima pale hospitali ya mkoa wa Mwananyamala tulifanya kama upimaji wa bure kwa raia wote, na watu walikuja wengi sana. Tulikuwa tunatoa elimu juu ya viashiria vya changamoto ya afya ya akili, nini ufanye, lakini tulipima magonjwa mbalimbali ya sokoni kuambukiza, yote katika kufanikisha maadhimisho haya. Lakini kubwa ni elimu. Nyinyi kama watumishi kuwa na changamoto mnatuita, tunatoa elimu makazini, mashuleni, kwenye vyuo, ili kuweza watu kuwapa ufahamu zaidi ili waweze kujigundua zaidi.
Aise, muda hauturuhusu kuendelea. Modest, labda ndani ya dakika moja tuambie kutokana na uzoefu wako yale uliyoyapitia mpaka hapo, ni jambo gani ambalo ungeweza kumshauri kijana Mtanzania ili apate kuwa salama?
Ndio.
kuhusu afya ya akili.
Asante sana. Ndani ya dakika moja nitajitahidi kutumia muda huo. Lakini kabla ya kujibu hilo swali kwamba kijana afanye nini, napenda kueleza kwamba changamoto za afya ya akili zipo duniani. Mtu mmoja kati ya watu 8 anapitia changamoto za afya ya akili. Takwimu za Wizara ya Afya, ambapo leo tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani Dodoma, zinaeleza kwamba kati ya Watanzania 4 mmoja anapitia changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo tuna Watanzania takriban milioni 7 wenye changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo haya magonjwa yapo, basi tuelewa huko chini. Nini kifanyike? Cha kwanza ni watu wajifunze stress management skills, mbinu za kuweza kumudu msongo. Msongo au stress zinaweza zikawa ni za kazini, zinaweza zikawa ni mahusiano, hayo yote mtu ajitahidi kuweza kumudu. Lakini mbili ni kuwa na mitindo bora ya maisha, kujitahidi kuwa watu wa mazoezi na lishe bora na kupata usingizi wa kutosha. Lakini tatu ni kujitahidi sana katika malezi. Kama wewe ni mzazi, hebu jitahidi sana, fahamu kwamba kauli unazomwambia mwanao kwamba wewe ni mbuzi, wewe ni kichwa kubwa ubongo nukta, kama ni mwalimu, zinaathiri mtoto. Baadaye atakuwa sema hivi, kweli mimi ubongo nukta kweli? Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye malezi, hebu lea mtoto katika mazoezi. Wazazi msigombane gombane mbele ya watoto kiasi cha kuathiri kisaikolojia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike na ni mengi, lakini hayo machache nafikiri yataweza kuwafaa watu.
Daktari,
Asante. Pia kwa kumaliza niseme tu kama alivyosema mdau hapa kwamba changamoto ya afya ya akili ni kubwa na watu wengi wanaumwa lakini hawajui wapi pa kwenda, lakini kutokuwa na ufahamu wa matatizo haya imepelekea watu wanapoteza muda mwingi kuhangaika kwenye sehemu zingine mpaka wanapokuja hospitali wanakuja akiwa ugonjwa umeshakuwa mkubwa sana. Lakini niseme tu ugonjwa, changamoto ya afya ya akili ni ugonjwa ambao kama magonjwa mengine ya kawaida unatibika, ukiwa hospitali una control na unaweza mpaka ukawa umesahau kabisa kama wewe una changamoto hiyo. Hata hao tunawakuta leo barabarani wanazurura ni kutokana na wametengwa tu na jamii, lakini hata wale leo ukiamua kumchukua ukamfungia sehemu miezi 6 anatumia dawa, baada ya miezi 6 unaweza kumshangaa huyo bwana anatembea barabarani leo yuko hivi. Kwa hiyo watu elimu zaidi, wajue hii changamoto ipo na inatibika.
nakushukuru sana Dr. Geoff Hongo, nakushukuru pia Elton Modest.
Asante.
Kwa kweli sisi wenyewe tumepata elimu na naamini watazamaji wote leo kutokana na mlichokiongea. Jamani, kama kuna mtu atasema kuna kitu hajaelewa, ni kwamba bado yuko mweupe kuhusu afya ya akili, atakuwa anatusingizia. Tunatakia utendaji kazi mzuri na tuendelee kushirikiana basi katika hili kwa ajili kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya afya ya akili.
Na vitabu hivi vinapatikana hivyo eh? Au unatuachia kimoja hiki? Unatuachia?
Hiki sio kwa matumizi binafsi.
Nitawaachia kitabu kimoja, kitabu kinapatikana.
Utatuachia eh? Lakini vingine vinapatikana. Basi tutachukua namba yako.
Hii inaitwa Take Charge.
Basi tutachukua namba. Hivi ni muhimu sana kuwa navyo.
Hiki nadhani kwa matumizi yake binafsi kwa sababu kina vitu ndani,
Yeah, ni kweli.
Sawa. Basi tutakutafuta ili tu nani tupate.
ila atatuachia.
Asante sana, nashukuru sana.
Jamani, niwatakie kazi njema.
Asanteni sana.
Asante sana.
Haya.
Haya, wakati huo Abel Onesmo ukijongea hapa studio, ama bado mambo yake hayajawa tayari. Twende tukapate makala yetu ya leo, makala ya Afrika yetu ambayo